Bwana Yesu atusaidie. Wangapi tulikuwepo Jumatano? Hebu nyosha mikono, mnyoshe mikono waone kwamba wengine hawahudhurii ibada, mafundisho ya katikati. Tulijifunza nini Jumatano? Muumini ni nani au kondoo? Sawa. Wangapi tulikuwepo Ijumaa? Ijumaa tulijifunza nini? Jinsi ya kuwatambua waumini wasio waumini wa kweli ndani ya kanisa. Jinsi ya kuwatambua waumini wasio waumini wa kweli ndani ya kanisa. Tulisema mambo mengi, sitaki kuyarudia. Sasa tunakwenda kukutana na somo letu leo. Somo letu leo linasema kichwa cha habari, kuponywa kwa mtu aliyepagawa na mapepo. Kuponywa kwa mtu aliyepagawa na mapepo. Naomba unisomee kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Marko 5:1 mpaka 13.
Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na palikwisha kushuka alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Na alipokwisha,
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanateswa na mapepo? Wangapi wanateswa na roho chafu? Huwezi kusema kwa sababu mpaka ukutane na Mungu ndiye ajue roho chafu ulionayo. Nimesema watu waliopagawa na pepo huwa wanateseka kutokana na kukandamizwa na shetani au kuathiriwa na pepo, kwa sababu pepo hukaa ndani yao. Ukiona mtu anasumbuka, mtu ana mateso, sio yeye aliyetaka. Mapepo walimuingia, pepo wachafu akamuingia, aidha kwenye ubongo, aidha kwenye kichwa, aidha tumboni, aidha miguuni, wakamfanya awe hivyo, ila yeye hakupenda, alilazimishwa, alikandamizwa, pepo akaingia ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Pepo ni nguvu iliyoko nyuma ya miungu. Tunaelewana? Miungu ile ya sanamu. Kama wewe sio muumini wa kweli, unaabudu vitu vingine vingine, umetoka hapo umeenda kwa waganga, umetoka hapo umejichanganya kwenye pombe, umetoka hapo umejichanganya kwenye sigara, lazima uteswe. Haleluya. Biblia inasema huyu kijana Mgerasi katika nchi ya Ugerasi Alikuwa ni kijana ambaye kwa kweli mimi nikisoma historia yake inanishinda. Aliondoka nyumbani akaona mahali pazuri pa kuishi ni makaburini, ambapo kuna wafu, kuna miili ya wafu iliyozikwa huko. Akaamua aende wapi? Huko makaburini. Lakini Biblia inasema akuwepo makaburini kwa raha. Usiku na mchana alikuwa akipiga kelele anajikatakata kwa mawe, akitoka makaburini anaenda milimani, akitoka milimani anaenda makaburini. Lakini huyu kijana aliyekuwa amepagawa, ndugu zake hawakumuweza kwa sababu alikuwa anafungwa na minyororo, anaikata. Sio magonjwa yote, sio shida zote walizo nazo wanadamu zinatokana na mapepo. Yako magonjwa mengine sio ya mapepo, yameruhusiwa kuja tu. Utamkuta mtu alikuwa mzuri, anakaa na wazazi wake, ghafla akagoma nyumbani. Sasa kuna kitu kimeingia kuharibu akili yake ya ufahamu na kuingiziwa mapepo na uchafu mwingi ili awaache wazazi wake. Wazazi wake huyu kijana walikuwa na mahali pa kuishi, walikuwa na nyumba, walikuwa na chakula, lakini yeye aliamua maisha ya kwenda wapi? Kwenye milima, makaburini kule siku zote. Sio yeye aliyeamua, alilazimishwa. Nimesema watu wenye mapepo huwa wanakandamizwa. Bwana Yesu atusaidie. Siku zote anapiga kelele tu, yaani watu wakimwona anakimbia anajikatakata kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kumuona mtu mmoja miaka mingi imepita, ni kijana tu, alikuwa na miaka kama 12, 13. Mama yake alipata shida sana. Huyu alikuwa yeye anajiumauma ngozi, anajikuna kuna, anajiuma ngozi, anatoa ngozi, anabandua kwa meno, alafu anakimbia huyo huyo anapiga kelele, alafu akitaka kujisaidia anajisaidia, kile kinyesi anajipakaa kama sabuni. Watu wakasema, watu wapo wengine, kwa nini wasimfukuze pale nyumbani? Angekuwa ni wakwako ungemfukuza. Pepo huwa anaharibu. Sisi wenye ufahamu, sisi tuliookoka tunatakiwa tufahamu pepo kazi zake ni nini. Unaweza ukamlaumu mtu kumbe alishapagawa na mapepo. Haya mapepo hayaondolewi kwa sindano ya Christabel, hayaondolewi kwa operesheni, hayaondolewi kwa Panado wala rangi mbili wala Flagili. Mapepo kazi yake wewe yanaondolewa na jina hili tu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawa watu wanafunguliwa. Kama walikuwa wezi wanaacha wizi, kama walikuwa wazinzi wanaacha uzinzi, kama walikuwa vichaa, vichaa vinaondoka kwao. Lakini ukisema mimi katika umri wangu na katika utumishi wangu nimeona watu wengi sana. Wakati niko kijijini tena, aliletwa binti mmoja, kabinti kamoja kakubwa hivi, ndio kalikuwa na miaka kama 13. Kenyewe kanaumauma kidole hiki, kanauma kidole mpaka kidole kimekuwa chembamba, alafu kanapiga kelele. Kakifika sehemu, hata kama wakavalisha nguo, kanavua nguo zote, kanatupa, wanakafukuza na fimbo na viboko. Nikawaambia mtatesa mwili, lakini huyo anatakiwa akombolewe katika roho. Ili tutese roho iliyomwingia huyu mtu, mleteni kwa Yesu. Hata kama ndugu yako, baba yako, mjomba wako, shangazi yako anateseka, usimlaumu, sio yeye. Kuna vitu vimemshikilia. Mapepo yakimvaa mtu anabadilika, hata kama alikuwa mzuri, hata kama alikuwa na tabia namna gani, yakishamjaa yale mapepo, na mapepo yanaingia kwa mtu kwa sababu ameachia nafasi, amemkataa Yesu, akayaamini yale mapepo. Bwana Yesu atusaidie. Yule binti tulimuombea. Baada ya kumwombea muda sio mrefu sana akawa amefunguliwa. Akafunguliwa, sijui sasa hivi yuko wapi, sio ameolewa, sijui, mimi niliishia hapo. Amen. Wako watu wengi mnatembea mjini wakuta vichaa, wako kwenye mapipa, sio wao wamependa. Wengine huwa akili zao zinarubuniwa. Nilikwambia kuna ajali za kutengenezwa, kuna magonjwa ya kutengenezwa, kuna kila kitu cha kutengenezwa. Mtu anatengenezewa bomu likilipuka watu wanamshangaa, hata ndugu zake wanamkataa. Imagine una mtoto wako ameyeuka, imagine una mtoto wako amepagawa kama huyu Mgerasi. Unafikiri ndugu zako wote watakuwa pamoja na wewe? Watashangaa, utawekewa maneno, amemtoa ndagu, amefanyaje? Hawajui. Shetani yupo kila siku anazunguka, atafute kila mtu ammeze. Kwa Sisi ukiyagundua hayo, hakuna haja ya kupiga kelele. Zama mbele za Bwana, mwambie Bwana matatizo hayo, mwambie Bwana amuondolee hiyo shida, kwa sababu Bwana anafahamu. Biblia inasema huyu Mgerasi hakuna hata ndugu yake aliyeweza kumshika, maana alikuwa na nguvu. Lakini siku moja akakutana na mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, akamaliza shida yake yote. Haleluya! Tumesikia anamuuliza we nani? Anasema tuko Legion. Legion maana wengi, wako wengi. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa na mapepo wengi, wengine wanatesa miguu, wanatesa kichwa, wanatesa mgongo, wanatesa akili, wanatesa kila kitu, wamemshika maana walikuwa wengi. Lakini ashukuriwe Jehova, wale pepo waliomba wawaingie nguruwe. Nisikilize, waliomba wawaingie, Yesu akawaruhusu. Amen. Akawaruhusu wakaingia kwenye zile nini? Zile nguruwe. Zile nguruwe, kwa sababu mapepo ni mabaya, hawakukubali kukaa na zile pepo, wakakimbia kuelekea wapi? Walipofika kule walisalimika, walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona kitimoto ni tamu, kwa sababu ilikataa mapepo. Bwana Yesu atusaidie. Nguruwe alikataa mapepo, itakuwaje mwanadamu wewe yakubali mapepo? Unateseka siku zote, unageuka huku. Ukisikia mganga yuko sehemu fulani, niende huko. Mganga hawezi kukusaidia. Yuko Yesu peke yake anayeondoa shida zote, atakayekusaidia, atakayekuondolea mambo yanayokutesa. Haleluya! Watu wengi hawamkimbilii Yesu, wanakimbilia watu wa kawaida, wanakimbilia waliopagawa na manani ya uaguzi, wale wana mapepo ya waaguzi wale. Bwana Yesu atusaidie. Saa nyingine pepo anaweza kumwingia mtu alikuwa mwema ukashangaa. Hata huko majumbani mnapokaa, pepo anaweza akageuka. Ulikuwa na mwenzako, ukaona mwenzako amebadilika, tayari pepo limemwingia kwa sababu alipata nafasi ya kuweza kufanya mambo yasiyostahili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Pepo huwa yupo sehemu zote, anaangalia. Pepo anaweza kuingilia mali zako. Pepo anaweza kuingilia watoto wako. Pepo anaweza kuingilia ndoa yako. Pepo anaweza kuingilia biashara yako. Pepo anaweza kuingilia hata wajukuu wako. Haleluya! Nakwambia jambo lolote likikupata, jambo lolote likitokea, mwambie Bwana, uko wapi? Huyu jamaa alipiga kelele, Mungu wangu nirehemu, Mungu wangu nisaidie. Tumeona katika Biblia wengine waliposikia habari za Yesu wakakuta nyumba yote imejaa wageni, wamejaa wagonjwa, wamejaa watu wanaohitaji misaada. Hawakulizika kwa sababu walikuwa na ufahamu, wakimfikisha kwa Yesu mambo yote yataisha. Wakaamua kutoboa dari huko juu ya bati, wakamshusha mgonjwa wao. Bwana Yesu atusaidie. Lakini watu wa dunia hii hawayajui mambo ya Yesu walio wengi. Yesu anasaidia mambo mengi sana, hata kama una mizimu ya namna gani, hata kama una mateso ya namna gani, nakwambia Yesu ni mwanaume wa wanaume. Haleluya. Utaangalia kule mbele tukusoma, wakati huyu mtu amepona, watu walipokwenda kumwangalia wakamkuta amevaa nguo vizuri, ana akili yake nzuri, wakasema si huyu aliyekuwa na mapepo, lakini amekuwa mzima. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza na wewe ukapagawa nyumbani. Kuna watu wanapagawaga, watu anaongea peke yake, mimi sasa huyu mwanaume gani sasa, na yeye huyu ni mwanaume gani sasa, huyu ni mwanamke gani? Unapagawa barabarani. Wanaogongwa na magari sio kwamba wametaka, wengine ufahamu wao umeondolewa. Analiona gari ni kama mzizi, analiona gari ni kama kiti, inamgonga. Kuna wengine katika maisha yao yote wametawaliwa na mapepo. Ukiyakataa mapepo, hata kama ni kwa ndugu zako, ndugu zako hawatakuacha, watakushambulia. Lakini ukisimama kwa Yesu hawawezi kukushambulia, kwa sababu yuko mkuu wa mapepo yote hayo yanatii amri mbele yake, anafyatua, anaondoa shida zote. Kama ni nini anaondoa, ili mradi uamini na uwe na imani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi wakati natembea tembea pale machinjioni, kakutana na mama mmoja anachoma mahindi. Nikasema, mahindi unauzaje? Shilingi 500 500.
Hebu nifungie mawili. Nikamuuliza, wewe huwa unasali wapi? Akaniambia, mchungaji, sisali. Nikamwambia, unanikumbuka mimi? Nikasema sikumbuki, mimi naona watu wengi. Nilikuja kanisani kwenu, mtoto wangu alikuwa na shida sana. Alikuwa na shida alikuwa analaki, anakimbia na ama anakwenda huko. Mliponiombea mpaka sasa hivi kapo form 2 kanaendelea vizuri. Kama mbona ukuja tena? Ulitupa jongoo na mti wake. Anashuhudia matendo makuu ya Bwana. Halo? Nimemsikia Shema hapa ameshuhudia. Nani mama nani? Alo, nani amekupa ujasiri siku ya leo kusema hayo? Mama Francis kwa ametoka nje. Mimi nimeshangaa nilikuwa na ujasiri sio ameupata wapi wa hivyo? Maana yake Mungu amekuruhusu ufanye hivyo. Haleluya. Tunapoweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, sifa, utukufu na nguvu vinamrudia yule yule. Haleluya. Wala sisi hatuwezi kubeba utukufu wa Bwana. Hiyo ni kazi tuliyopewa kuifanya kwa ajili ya watu wanaoonewa, kwa ajili ya watu wanaoteseka, kwa ajili ya watu ambao hawako sawasawa katika maisha yao. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kukwambia kuna mtu mmoja katika maisha yake yote alikuwa ni binti mzuri sana, alikuwa na sura nzuri, ameumbika, lakini alikuwa na kasoro. Kasoro yake ilikuwa kila baada ya dakika 2-3 anatokwa haja ndogo. Wazazi wake walimchoka, ndugu zake walimchoka, rafiki zake walimchoka. Aliacha shule kwa sababu ya tatizo aliyokuwa nalo. Akikaa tu hivi dakika 2 mkojo unatoka, akikaa tu dakika ngapi mkojo unatoka. Wamemtengenezea mapampas wakati ni mtu mkubwa, wakamshonea maplastiki ya nailoni haya, lakini wapi? Siku moja tuko huko tunahubiri Injili, tuko huko tunamtangaza Yesu tuliyemwona sisi kwa kumsikia na matendo yake makubwa, tukamwambia mlete, Bwana atamsaidia. Siku moja ilikuwa ni Jumamosi, akamleta. Alipomleta tukampeleka mbele za Bwana. Bwana alimponya saa hiyo hiyo, wala hakusubiri nini, kwa sababu yule binti alikuwa ameteseka sana. Huyo binti alikuwa kijiji kimoja kinaitwa Ngunguru huko Magu huko. Haleluya. Wangapi wanapafahamu pale? Sijui uliwahi kufika. Ukitoka Ngaya unaenda pale Mbiti, ukitoka Mbiti unaingia Ngunguru, ukitoka Ngunguru unaingia Kabila. Bwana Yesu atusaidie. Huyo binti wake ukakauka au kukaushwa na daktari wala nani, ulikaushwa na mponyaji ambaye jina lake ni jina la Yesu, ambalo mtu yoyote hawezi kumuita mtoto wake. Utakuta jina la Yesu anaitwa mtu. Huyo ni mkombozi, ni ufalme wa ajabu. Yule alipofunguka tukamuuliza mama yake, mama yake akasema huyu mtoto wangu yamempata siku nyingi, ni mkubwa, lakini mdogo wake ameolewa, yeye ameachwa kwa sababu alikuwa na tatizo hilo la kutoka mikojo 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 mikojo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana akamfungua. Na shuhudia ule ulikuwa ni mkutano wa ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie. Mama mmoja mwenyewe alijitoa akaja kwenye mkutano pale, tumemaliza kuhubiri, akatukuta pale, akatuambia mimi ni mama fulani, sitaki kumtaja jina, unaweza ukawa ni ndugu yako, mimi sijui. Bwana Yesu atusaidie. Akasema mimi nimesikia mnavyohubiri hapo, mimi kwangu ni nyuma ya shule hapo, mimi nyumbani kwangu nina mtoto mmoja binti wa kike, nilimchukua kwa mama fulani katika kijiji hiki, ninaye namfanyisha kazi, yuko nyumbani kwangu. Sasa nifanyeje ili nimrudishie wazazi wake? Nikienda polisi watanikamata, nikienda wapi watanikamata. Mimi mwenyewe huyu tukiwa kwa mwenyekiti wa mtaa, tulimpeleka mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa ili azungumze. Akazungumza, ninaye binti mkubwa anasoma darasa la 7, nilimchukuaga mimi ninaye. Bwana Yesu atusaidie. Usicheze na mapepo hao wenye roho chafu. Amina. Tukasema, unasema yupo, unaweza ukamleta, si wataniua watu. Haleluya. Tukamwambia watakuua kwa sababu umeamua kumsalimisha. Basi akasema niende na watu wangapi? Watatu. Tukamwambia mwenyeji wa mkutano, tukamwambia na mama mmoja ambaye alikuwa pale anatuhudumia na kijana mwingine, wakaenda. Tuko pale kwa Ya mtumishi wa Mungu, ghafla huyo anakuja binti, sema ni huyu hey, ulifanya fanyaje? Kwa kweli hakuweza kutuambia alivyofanya, ila alisema nilimmiliki kwa nguvu za giza. Wako watu wanaonekana wamekufa lakini hawajafa, wako katika ulimwengu mwingine. Nilisikia kijana mwingine anatoa ushuhuda, anasema mimi huyu baba alipofariki, sio kwamba alikufa yeye, si tulileta mgomba. Tulipoleta mgomba tukaweka hapo, watu wanakwenda kuzika mgomba, mtu tunabaki naye. Nikashangaa sana, kumbe kuna mambo yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Yako mazingaombwe ambayo Mungu hajaruhusu, na Mungu huwa anataka mtu aliyeamini ndani ili amsaidie shida zake. Kama ni mwizi aondoe wizi, kama ni umalaya aondoe umalaya, kama ni mapepo aliyopagawa yaondoke, ili mradi akubali huyu mtu ndani ya moyo wake, Yesu atengeneze maisha yake yawe mapya. Haleluya! Akakaleta kale kasichana, tukaanza tukaombea, lakini nikasema kabla tujakaombea tukaulize. Tukauliza kanakuwa na nini ile mnaita ile mnaita nini kigugumizi? Kaona kigugumizi mkaya kwa shule ukema uyo oni bucha aliwinzi na naso amizi oni bucha oni twara areno orekeja toshika mpaka kokaya au twashika kokaya oni bila ingiraga mwizungu ningira mwizungu. Mambo mengi siwezi kuyamaliza. Tukamwambia sasa, wewe mama, huyu mtoto kwa nini ulimuonea? Kwa nini ulimuonea? Shida yake ni nini? Anasema aka katoto nilikaona ni kazuri, aka kabinti nikaona kana akili, kakikuwa katasaidia wazazi wake. Hiyo ndiyo shida yake. Haleluya! Wivu na tamaa mbaya vinatoka kwa pepo. Mtu mwenye akili nzuri hawezi kuwa na vitu vya namna hiyo. Mtu anayemcha Mungu kwa usahihi hawezi kuwa na vitu vya namna hiyo. Tukaomba, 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 yule mtoto wa kike akafunguliwa. Tulichokifanya, tulikwenda kuwakabidhi wazazi wake. Wazazi wake walikuwa wanalia badala ya kufurahi, wanashangilia. Ewe mwana wise oshoka kagete wali hale, wanamuuliza maswali mengi, nyewe Wasukuma mnajua. Wakamuuliza, wakamuuliza pale, tukamwambia yule mama, mtoto wako ameonekana, si kwa nguvu zako, si kwa waganga wala nani, ni kwa Yesu peke yake. Jambo la msingi kuliko yote, tangu sasa muamini Bwana Yesu awe mlinzi katika maisha yako. Iliza haiwezi kumlinda mtu hata ukiamini namna gani. Wengine wanapata pesa zao za vinua mgongo, wanakwenda kutafuta waganga wazindike, kumbe ndiye amepeleka mfilisi ndani ya maisha yake. Atazimaliza pesa zote alizopata za kiinua mgongo, atamaliza mafao yake yote, hakuna analofanya. Akifungua biashara hii inagoma, anafungua biashara hii inagoma. Haigomi kwa sababu yeye anataka igome, yeye anachotaka ni kuendelea, lakini kwa kuwa kuna mapepo yanayemsumbua, biashara yake itaisha. Lakini hata kama isha, lingaliko tumaini, yuko Yesu abadiliki, angalii jana, angalii juzi, siku zote Yesu yupo kuwasaidia watu wenye shida kama hizo. Mleteni kwa Yesu, Bwana atamfungua. Haleluya. Nakumbuka kuna mtu mmoja alienda hospitali, wakamwambia wewe una ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo ukoje? Moyo wake umetanuka, moyo wake unakwenda mbio. Wakamwambia sasa kufanyiwa operation Muhimbili kukusaidia hili ni hela nyingi. Haleluya. Lakini akakutana na mama mmoja anatoka hospitali, akamuuliza mbona mama una wasiwasi? Akasema nimepimwa, wamesema ugonjwa wa moyo, vitu vyote vya ndani vimeharibika, sasa na hela sina kusema. Akamwambia unamjua daktari mmoja uliwahi kumsikia au uliwahi kuambiwa? Sema yuko wapi? Akamwambia ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, atakusaidia tatizo lako. Nitakupeleka kanisani kwangu ninakoabudia, alafu tuone Mungu atafanyaje. Sikiliza, Mungu ashindwi na jambo lolote. Wanadamu anashindwa, Mungu hawezi kushindwa.
Akampeleka wakamwombea, akamwambia baada ya wiki 2 nenda ukapime. Alipokwenda kupima, bibi na nini, daktari anamwambia wewe vipi, mbona hatuoni tena kama moyo ulivyokuwa, mbona tunaona huko mzima, au ulikuwa sio wewe ni mwingine? Anasema ni mimi huyo huyo. Yesu huyu jamani, Yesu sio kumwangalia kama unavyomwangalia binti yako. Muangalie Yesu kama Yesu mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote, mwenye mamlaka yote. Yeye anatosha. Rehema yupo? Yuko Rehema? Hajafika leo. Muulize Rehema, najua. Rafiki yako unajua Rehema alikuwaje? Amen. Usiasikie kwenye TV tu haya ya nini. Sisi hatutaki tujitangaze, lakini Mungu hapa yupo, anatenda miujiza kama alivyotenda mwanzo. Atakusaidia ukiamua mwenyewe kusimama, matatizo yako yataondoka, shida zako zitaondoka. Kuna wengine walishachukuliwa na mapepo, yumo ndani ya nyumba yake akisikia mchanga, leo amefika, leo tuna mganga alishampa tunini twa kuchoma, anakwenda mle anachukua kibiriti anachoma, tunafuka tumnyoshe. Anasikia pa! Jamani leo tutalala. Jamani leo tutafanyaje? Haleluya. Yesu peke yake anayeweza hayo. Watu walishindwa, Yesu aliweza. Amen. Mimi nikupe kidogo wale ambao labda hamkujua. Sijui mama mpiganio ulikuwa hujafika. Rehema nyuma wa kwanza akamwambia kizazi chako huwezi kupata mtoto, uzoee. Akaenda mpaka kwa nani yule? Kilonzo. Kilonzo ni daktari wa wanawake, akamwambia wewe hautapata mtoto. Akaja, mama sasa nimeambiwa sasa. Sema watoto kwa Yesu wapo. Madaktari hawana watoto, waganga hawana watoto, daktari Yesu ana watoto. Amini tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaamini, tukamweka mikono. Leo ana watoto wangapi? Ana watoto wangapi leo? Tena yameshiba ya kutoka kwa Bwana. Daktari anaweza kukatisha tamaa. Daktari sio Mungu. Daktari kazi yake anatibu, lakini yuko anayeponya. Na ndio maana hata daktari akiugua, wakimtibu madaktari wenzake hawawezi kumponyesha. Anayeponyesha ni Yesu peke yake, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wako wengi, alipokuwa mjamzito anatembea, daktari anamuuliza umekuwaje tena, umefanyaje tena? Daktari ni wa Mando hapo jirani, hapo jirani yako hapo. Akawa umefanyaje? Niliombewa tu kanisani. Siku moja daktari mke wake akaja, kama unakumbuka, kaja na mimi nataka niombewe kwa kusikia. Amini humu kwanza kwamba atapata, sio usikie tu. Haleluya. Tukamwombea hapa, akaenda, lakini ninaposikia mji ulishavunjika. Amen. Ukikosa watoto, ukikosa pesa, utakuwa rafiki wa watu wachache. Hebu zipate pesa leo, hata waliokutupa watajikomba kwako, naomba nisamee. Sio msamaha kutoka ndani, ameona umeshiba vitu, umepata vitu. Nikushauri mwana wa Mungu aliye hai, una pesa, una pesa, usimwache Yesu huyu. Anasaidia watu wengi, anaponya watu wengi, anayaweza yote katika jina la Yesu. Haleluya. Mwingine simtaji. Haleluya. Kaambiwa mfuko wa uzazi umeharibika, hutazaa tena wewe. Sitazaa. Watoto wa huyu mmoja. Tukaweka mikono juu yake, tukatamka Bwana, tukutamka waganga wala daktari, tukamtamka daktari wa madaktari Yesu Kristo. Leo ni mtoto ananyonyesha, lakini wale wote walishamkatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi, na mwingine yupo hapo, mtamwona siku moja anashukuru hapo, ameshajifungua, ameshafikia hatua. Walikuwa wanamfuata mzee. Maana ilikuwa na ile kawaida yake, ikifika miezi 6 7 kila mtoto anakufa, anazaa mtoto anakufa, anazaa mtoto anakufa. Akasema ngoja mimi nijikongoje niende. Akajikongoja, siku moja tukamuombea, sasa hivi analea ni kijana. Amen.
Hivi ulifanya fanyaje? Hata wataalamu wanashindwa, wataalamu hawawezi kama Yesu anavyoweza. Usizubae wewe, usihangaike. Shida hizo ulizonazo zilete kwa Yesu. Kila saa unakuwa na wasiwasi, inapiga chemba moyo. Matiti wanasema saratani ya matiti, likiuma wanasema saratani inataka kunipata. Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, alisaidia watu wengi waliokuwa na shida. Haleluya! Nakumbuka siku moja watu wanaomboleza, watu wamechoka, watu wameshazika. Yesu akaenda kaburini akawauliza, mmemweka wapi? Ndugu zake na marehemu wanasema huyu ni siku ya 4 sasa ananuka. Yesu akasema, mimi ndiye ufufuo, nipeleke mlipomzika. Haleluya! Walipofika kule wakamkuta Lazaro yuko kaburini, akasema, Lazaro njoo ukunje, Lazaro njoo ukunje. Lazaro akasikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ya mfalme, akatoka mwenye kaburi, akatembea. Yesu akawaambia, msimshike, hebu mfungue sanda, mfungue leso ili apate kuona. Watu wakashangilia, Lazaro akawa hai. Na wewe utakuwa hai kama unayaamini maneno ya Yesu siku ya leo. Hata hiyo miguu inayokusumbua, tumbo linalokusumbua, kichwa kinachokuuma, sijui nini, mgongo, Yesu yupo leo. Ufufuliwe kama alivyofufuliwa Lazaro. Haleluya! Watoto wako wanakusumbua, wasikusumbue tena. Haleluya! Nguvu ya umalaya inaletwa na pepo. Nguvu ya ulevi inaletwa na pepo. Nguvu ya uasherati inaletwa na pepo. Pepo akibadilika. Haleluya. Nakumbuka, wote mnakumbuka, katika mlango wa Mzuri alikuwa akiwekwa kiwete siku zote, yeye anawekwa kwenye mlango wa kanisa. Nia yake sio kupona, yeye alikuwa anataka aombe sadaka zikamsaidie. Kwa sasa hivi kuna wengine wanaomba sadaka ili wawalishe ndugu zao. Huyo mtu kipofu, mtu kiwete, wamemtumia ndugu zake kama ndiyo biashara yao ili awapatie riziki. Walikuwa wanamwacha hapo mlangoni. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3 hili, wanamwacha pale. Haleluya. Biblia inasema walikuwa akiketi katika mlango wa Mzuri siku ya kusali saa 9, Petro anaingia na wenzake, akamkuta. Unajua, si unaona ukiwa umevaa tai umeliga vizuri, najua huyu ana pesa. Anaingia pale hekaluni, mlango wa Mzuri, na yeye kiwete akasema, hawa hawakosi dola, hawa hawakosi shikeli, hawa lazima wanipe. Wanataka kuingia, akawauliza, jamani, mnisaidie, nipe pesa. Petro na Yohana hawakumpa pesa, walichompa wanaambia tutazame sisi. Akawatazama akasema, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete akasimama akaenda, akasahau kwamba alikuwa anaomba na sadaka. Watu wanamuona yuko kanisani anarukaruka, anacheza cheza. Haleluya! Usicheze na Mungu. Ukicheza na Mungu utaharibu familia yako, utaharibu maisha yako, utamharibu mke wako, utaharibu mume wake. Bwana Yesu atusaidie. Walete kwa Yesu matatizo yako, mpelekee Yesu. Magonjwa yote mpelekee Yesu. Shida zote mpelekee Yesu. Yeye yuko kwa ajili ya hiyo, hayuko kwa ajili ya jambo lingine, ni kuwasaidia wanadamu. Ndicho kilichomleta hapa. Haleluya. Mtu mwingine, mama mmoja, nilishawaambia lakini kusikitisha. Mama mmoja huko Igoma kwa masista huko kajifungua watoto wawili mapacha, wawili wa kike na wa kiume. Sasa karibu na hospitali ya Igoma pale, yule mama akaamua kuwatupa, akawatupa wale watoto. Alipowatupa na mbwa wapo, mbwa akatoka kwenye mji fulani, ni karibu na stendi hapo, akaenda akakikuta kitoto hicho, akakibeba, kimeshakufa. Na baridi kwa mtoto kuanzia usiku ametupa mpaka kesho asubuhi, atakuwa mtoto na ni mdogo siku moja. Kimbwa kikambeba, watu wakaona mbwa amebeba kitoto na kining'iniza, wakamshambulia ile mbwa, wakamnyang'anya kile kitoto, akakitema akakimbia. Yule mbwa kumbe hakuridhika, nafikiri ilikuwa ni namna fulani, Tunapata shida kwa sababu ya kutokumjua Yesu. Kisha mjua Yesu, kwenye tabu zote, kwenye shida zote, huwezi kumchukia mtu. Halo. Kuna mtu hajakutana na matatizo? Kila mtu amekutana na matatizo ya kukosa chakula, ya kukosa nguo, ya kukosa pesa, ya kukosa amani. Yaani mwili wako kila wakati unasumbuka, huna furaha, hata unavyovila unavila ili mradi ni kwa sababu ya kula, lakini hupati furaha navyo hivyo vyakula. Lakini siku hii ya leo kile kinachokusumbua kilete kwa Yesu. Yesu atakiondoa, Yesu atakusaidia, Yesu ataondoa matatizo uliyo nayo. Haleluya. Msomaji, nisomee kitabu hiki Luka 13 mstari wa kwanza. Luka 13 mstari wa kwanza. Mstari wa 11 sio wa kwanza. Mstari wa 11. Yule mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu.
Biblia inasema, natazama, palikuwa mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Haleluya, ishia hapo. Huyu mama alikuwa amepindana miaka 10 na mingapi? Hawezi hata kujinyoosha, hawezi hata kufanya mambo mengine, lakini Yesu alipomuona alimuita. Yesu akamwona akafanyaje? Akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa nini una udhaifu? Kwa nini pepo anakusumbua? Ni kwa sababu katika maisha na watu wengi wasioamini haya mapepo yanawaparamia. Hata usiku wa leo umetaabika ukupata usingizi vizuri, umeota ndoto za ajabu, umeota unafukuzwa, unapigwa, mandoto yasiyofaa, mara wamekunyang'anya shamba, mara wamekufanya hivi. Hizo ni ndoto za mapepo, na ukiendelea kuyaabudu hayo mapepo, matokeo yake yatakutesa hata kizazi kijacho. Yakatae. Nimesema nguruwe waliyakataa mapepo wakakimbia ziwani. Waliyakataa kabisa, wakasema hatuwezi kuishi na vitu hivi vibaya, heri tufe. Haleluya. Hatuji kumwabudu Bwana kwa sababu tunasikia anatajwa Yesu. Tunamwabudu Bwana, matendo yetu, shida zetu zionekane kwake, atusaidie na aziondoe. Mwanadamu yoyote hawezi kukusaidia. Naogopa mtu aliyepagawa, mtu akiharibikiwa ameharibikiwa mpaka Yesu ahusike. Haleluya. Nisema utapiga mwili huu, utasema maneno, utaweka vikwazo, lakini hawezi kubadilika. Ili huyu mtu abadilike, ampate Yesu ndani yake. Atampataje Yesu? Ni wewe kumpeleka kwa Bwana. Sasa wewe baada ya kumpeleka mtoto wako, ndugu yako, mume wako, mke wako kwa Bwana, unampeleka kwa watu. Watu hawatakusaidia, watakushauri usiachane naye huyo. Watakushauri vibaya, achana na hilo, halina kazi. Haleluya. Kuna mama mmoja alikuwa anatusimulia pale Seketule, anasema nimekaa na mume wangu miaka 25. Mwaka wa 26 mume wangu akaanza kuugua. Ndugu zangu wakanishambulia, tulikwambia umeolewa na mwanaume gani? Lakini akawa anasema, anajiuliza ndani, au anasema nimeolewa na mwanaume gani? Kabla hajaugua alikuwa anawapa misaada, anawapa kila kitu. Leo ananigeuka kwamba nimeolewa na mwanaume gani? Mimi ngoja nimtazame Yesu wangu. Akamtazama kila anapoenda anafika, wengine anamshauri, si uliache ile mwanaume sasa hivi halina kazi, haliwezi kufanya kazi, wewe utaishi kwa kuombaomba, wewe akili yako hiyo ukamlishe mwanaume. Nakwambia Biblia inasema utaacha baba yako, utaacha mama yako, utaambatana na mume wako, utaambatana na mke wako. Haleluya! Huwezi kumwacha. Basi akawa anambia mimi siwezi kuacha, Mungu yupo. Mungu kumbe Alikuwa ameruhusu hilo tatizo awaone. Yule mama akavumilia, anapeleka chooni, anarudisha. Wewe unafikiri kumpeleka mtu mzima chooni ukamtawaze? Wangapi wenye roho hiyo? Subutu. Utaanza na maneno, nishike mavi ya mtu mimi, hii liende kama linaenda, kama ni kufa life tu. Yule mama akavumilia kwa sababu ndani yake alikuwa amemwamini Yesu kwamba anaweza akatenda. Siku moja akasikia mume wake anamwambia hivi, naomba unipeleke kanisani. Mwanamke mawazo yakaja kwamba inawezekana anakwenda akaombewa kanisani, ndio mwisho wake wa kutoka duniani. Kaenda, watu wanaona mleta mate anatoka hivi, fika wakamkalisha kwenye kiti, wahudumu wakamfuata, ana tatizo gani? Wakamweleza. Mtumishi wa Mungu akaendelea, akaendelea. Baadaye walichokishuhudia, Yesu wakati wowote anafanya jambo ambalo hakujiandaa nalo. Walichokishuhudia, walisikia yule mwanaume kabla hata hajaombewa ananyanyuka kwenye kiti, alafu anaanza kutembea polepole, anaanza kutembea. Mtumishi wa Mungu asema, angalieni huo muujiza, mshangilie Bwana, huo ni muujiza umetendeka, mshangilie Bwana. Akaanza kutembea polepole, baadaye wakaona anakaza nguvu, anatembea, anatembea. Akawapa ushuhuda jinsi alivyokuwa anaumwa miaka 7, amki, ni wa kubeba, ni wa kumpa chakula, kuogesha, kila kitu anafanywa. Lakini siku ambayo Bwana alikuwa na haja naye, siku hiyo akapokea uponyaji. Mwanamke akasema, namshukuru Mungu. Tuna nini cha kutoa shukrani ili tumshukuru Mungu? Mume wake akamwambia, katika lile shamba, kata nusu ya shamba, kata nusu ya shamba uuze, tukamshukuru Mungu. Ndugu zote walishafika. Wewe unajua kuna daktari mmoja, kuna daktari mmoja, kuna mganga fulani aliwahi kufanya hivi na hivi. Yule mama akasema, mimi siendi huko, waende waendao, mimi sitaenda. Wewe ulivyo hivyo, unawezekana jioni usifike ukawa kama ulivyo hivyo. Ghafla ikabadilika, ghafla ikawa si yale uliyoyazoea. Nataka nikwambie, pepo anapomwingia mtu anamuumiza mno, anamkandamiza sana, anamharibu. Kama ni binti alikuwa wa kuolewa, hataolewa, atakuwa anapigwa danadana kama mpira. Oh, kamata huo mpira! Hapana, hapana, hiyo ni penalty. Oh, wanamdaka, wakimaliza kumdaka wanampeleka hapo, mwishoni inakuwa kama lizezeta. Nataka nikwambie, tengeneza maisha yako na Yesu wako, umwamini Yesu 100% ili akusaidie katika shida ulizonazo. Haleluya. Wangapi waliwahi kwenda hospitali? Amen. Juzi nilikuwa hospitali na uangalia wagonjwa pale, nikazunguka mle, nikazunguka, nikamkuta na mgonjwa, ili kijana wetu alikuwa anaumwa hapa kanisani. Amen. Nikamkuta mle, tulikuwa na Festo. Kalikuja kabinti kadogo, kakafika mle, si tumekaa. Huyu alikuwa na unafikiri kwa naongea na mgonjwa, si na bibi yake na Nestori pale. Mimi ndio nilikuwa nimekaa huku na mdogo wake na mgonjwa. Kakafika pale, samahani watu, samahani wa baba wa mama, mimi nimeleta neno la Mungu, nataka kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Kadogo kama Kalidia hivi, eti Lidia au ni mkubwa kidogo, ni kama wanalingana. Kakaanza, Yesu alifanya hivi, watu wote mgeukie Yesu. Kakahubiri, kakahubiri. Baadaye kakasema sasa tunakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Kusema shika pale unapoumwa tuombe kwa ajili ya wagonjwa. Kakaomba, mimi nakasikiliza kweli, alafu nakaangalia kalivyo kadogo, kana ujasiri wa kumtangaza Yesu namna hiyo. Kakaomba, kalipomaliza kasema Mungu awabariki, mimi naondoka. Mimi mwenyewe huyu nikakaita, we njoo. Kakataka kwenda, huyo akaambia unaitwa pale. Kakaja. Kaambia we unaitwa nani? Kakanieleza jina, unakaa wapi? Mimi niko Buhongwa kwa mtumishi wa Mungu anaitwa fulani fulani. Ah, Bwana Mungu akubariki, chukua sadaka. Na yule mama mwingine aliyekuwa amekuja na mume wake, na yeye, na wewe chukua sadaka, kwa sababu alihubiri neno hakutaka sadaka, akaondoka. Sisi tukaguswa kwamba tukape hata nauli kasafiri, lakini kalisimama kanamsema Yesu kama mtu mkubwa, maana yake inawezekana kalitendewa miujiza. Ndipo mgonjwa mmoja akaniambia, unaona hicho kitanda ulichokalia hapa, alikuwepo mgonjwa hapo. Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Pigie Bwana makofi, mshangilie Bwana kwa sababu yeye ni mwema, ni Mungu atendaye maajabu. Tunayo nafasi nzuri. Amen. Haleluya. Watoto wako wapi? Hebu lete watoto tuwaombee hapa, tuweke mikono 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 ili waishi katika raha ya Kristo. Watoto, watoto njooni. Wewe uliye na mtoto mdogo labda mchanga, utaweka mkono juu yake kama unaona. Wako wengi uko huko. Weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani. Nitaomba ili kila mmoja apate kubarikiwa na Mungu. Haya, funikeni macho yenu. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako wamekuja mbele zako. Tazama Bwana, ulisema waache watoto wadogo waje kwangu, usiwazuie, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu, na waleta kwako sasa hao watoto. Bwana, unawajua wewe, taabu na mateso, raha, shida walizonazo wazijua wewe Bwana. Shetani aache kuwatafuta na kuwaingizia vitu visivyofaa. Siku hii ya leo na waweka mikononi mwako Kristo, ukawabariki waingiapo na watokapo, wanaonyonya na walioachishwa. Bwana Yesu, uwe pamoja nao. Ninaamini kabisa Mungu utatenda miujiza juu yao. Mungu utatenda mambo makubwa juu yao. Utawaepusha na balaa na mikosi na kila namna na nguvu zote za adui zishindwe na kunyamaza kimya juu yao. Mapepo yaame juu ya watoto hawa, pepo ziame juu ya watoto hawa. Bwana Yesu, wakamate kwa mkono wako ulio hodari, uwashindie Bwana wale maadui wote wanaowanyemelea na wazamisha katika jina la Yesu. Hawana mamlaka juu yao, hawana nguvu juu yao watoto. Bwana, usalama wao uko mikononi mwako, nguvu yao iko mikononi mwako. Bwana, zuia magonjwa ya watoto, zuia maambukizo ya magonjwa ya watoto, wawe wazima katika jina la Yesu. Amen. Enendeni na baraka za Bwana, muwe salama mikononi mwa Bwana. Funika macho yako. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu